Za kazi unapewa hivi. Kichwa kama mkuki zinaingia kama risasi. Kijana ni mmoja, anaitwa O'Reilly. O'Reilly. Ako Wembley peke yake. Wanamalizwa. Wanamalizwa. Wanabeba quadruple. Arsenal wanabeba quadruple. Wanabeba quadruple ya namba 2.
Unajua shida ya Arsenal si ati wanacheza mbaya ama si ati nini. Shida ya Arsenal ni mafans. Mafans. Zile mipango mlikuwa nazo ati hiyo tukishinda sijui tutafanya nini, tukishinda sijui tutatembea uchi. You have bad intentions. Mnarudisha timu nyuma. Arsenal si shida, shida ni mafans. Yaani mko na dreams hata Odegaard hana ati treble, tunataka kushinda treble. Sasa hii ni treble ama ni rebel? Alisema ni treble ama ni rebel? Joe, ni treble ama ni rebel?
Hii ilikuwa ni madharau manze. Unapepetaje ball kwa game bigi kama hii? Yaani unapepetaje ball mjamaa? Hadi manager akasema hapana jo. Hii ni
So guys, welcome back to our YouTube channel. And yesterday manze, kama hujui, kulikuwa na one of the biggest games in the world, tuseme tu, kwa sababu that was the biggest thing that is actually trending mpaka saa hii. Ilikuwa ni the game between Arsenal and Manchester City, na manze we, ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Yani kuna watu wametandikwa mbili, but it's life. It's life. Unajua hii life kuna kushinda na kushindwa. So of course Kenyans, unajua Kenyans wanakuwaga content creators in every part. Kukuwa na ball, kukuwa na siasa, they are always there. So of course kwa Kenya pia wame go to the internet na history ya Arsenal versus Manchester and wametoa video zao huko manze, it's crazy. It is crazy. Wanacheka Arsenal vibaya sana. Na pia kuna wale wenye wanasupport Arsenal, but guys, bado Arsenal is still in the top of the table hata mfanye nini. See, maybe Arsenal wako wanataka hiyo kikombe Carabao, walikuwa wanataka kikombe yenyewe. So Carabao it's a small cup bwana guys, relaxini, yeah? Relaxini bwana, mwache kuwataka watu wa Arsenal sana. Kwa sababu hizi ni kwa mpira ni vitu za wazungu bwana, tuache kuweka kwa roho. Tuache kuweka kwa roho, mnatusiana. Hey, hata kama unaingia tu hivi TikTok you can't even have peace. So watch some of the videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to subscribe to this channel.
Masagara mwana Masagara.
Game gani unataka nimalize?
Carabao Cup final.
Game O'Reilly alimaliza kitambo.
Tena.
O'Reilly alisema anafunga Arsenal peke yake.
Ehe.
Hata hataki Haaland, hataki sijui Chaki, hataki Semenyo, lakini walisema hivi ati yo Manchester City hawana Guehi, oh hawana Donnarumma, oh hawana Gvardiol, oh hawana nani. Watu waambie nini imefanyika? Tuliwaambia Arsenal Carabao Cup bana ya Manchester City imekuwa ijakuwa.
Imekuwa.
Imekuwa ijakuwa.
Bwana imekuwa.
Bwana Arsenal final hawezi beba. Hadi uweke 7 aside, hadi uweke 6 aside.
Ai.
Hakuna Arsenal wanabeba.
Uko sure?
Tuliwaambia mtulie. Bana vikombe zote, vikombe zote zinaanguka chini. Watu waambie mambo na quadruple wamefikia na wapi? Mambo na quadruple wamefikia na wapi? Ati tunabeba 4. Wewe ni nani? Wewe ni nani umebeba kikombe? Unajua utamu wa kikombe? Tangu nianze content mimi sijaiona Arsenal ikibeba kikombe. Tangu mimi nianze content mimi.
Ai.
Kikombe inabebwa na mikono hivi.
Uko sure Masagara?
Kikombe inabebwa na mikono hivi. Inabebwa hivi. Labda sahani peke yake.
Uko sure?
Labda sahani peke yake.
Ai.
Tunaongelea kikombe ya kushikwa. Inaweza
Sio amuka, sio amuka, tarumbeta imepata kazi.
Ni nini? Ati tarumbeta imepata kazi.
Tarumbeta imepata kazi.
Na si quadruple imeenda.
Haijaenda.
Quadruple haijaenda.
Haijaenda.
Piga ya Nico O'Reilly. Finya ya Pep Guardiola. Finya ya kusema Arsenal ni timu ndogo. Bwana Arsenal ni timu ndogo bwana. Kumbe hata hatujapigwa. Kumbe kuna watu wanauliwa kama hii tarumbeta. Kumbe hata Chelsea haijapigwa. Bwana Man City haiwezi pigwa finali. Wanapiga mdomo. Ati yo Chelsea inakuwa rahisi finali. Nataka wao wakule rahisi. Wao wakule rahisi. Ati quadruple, sasa tuko treble. Kidogo kidogo, double, kidogo kidogo, moja, kidogo kidogo. Next season. Next season. Bana hao watu hakuna kazi. Hapa hakuna kazi. Hapa kwa Arsenal. Hii ni timu ndogo nakumbushwa daily. Hey, Chelsea yangu naipenda jamani. Kumbe hata Chelsea haipigwi.
Asante Mungu. Jehova Mungu, tulisema tukiwin tunakurudishia shukrani. Tukilose tunakurudishia shukrani. Tukitoka draw tunakurudishia shukrani. Mungu, umesikia maombi yetu. Arteta sisi tunang'ang'ana kuomba, Arteta naenda anachukua goalkeeper ingine. Anyway, Mungu, ukweli yenye iko Man City wametupiga na wamewin, wamechukua kikombe. Mimi mnyonge, mimi nitasema nini? Tumepigwa.
Na nimekubali. Sasa unapata mtu anakuja comment section ananicheka. Does your brain help you? Amen. To lose.
Who tells you we are concentrating on that game? First, we are concentrating on Premier League. We don't want Carabao Cup, a cup that Manchester United has also won. We didn't want it. That's why we are playing like that. I'm not crying. Something has entered my eye.
Man City beats Arsenal in the Carabao Cup final. 2-0, eh? Game ikoje?
Hiyo game tumecheza poa. Hatujaicheza vizuri. Juu number 1 tunapura bwana. Tumepura. Boli inapurwa. Mimi nashangaa midfield maybe watu walikuwa na expect Eberechi Eze. Nitakupata tu mtu wa Chelsea. We will find you. We will find you and we will inject.
Wachana Chelsea.
Anyway, bado mimi niko kadi. Wacha niache ndugu yangu. So bwana ni ngumu. Siwezi mimi sijui. Juu tumecheza vibaya na tukapigwa.
Into this game there was total confidence from Arsenal fans that the Carabao Cup is going to Arsenal after 33 years, yeah? Now we are going into the 34th year. How do you feel about this?
Ni mbaya. Tuacha tuone kama tutachukua next season hiyo Carabao. Nimesema hiyo Carabao. Hii season bado tuko kadi.
How disappointed are you?
I'm very disappointed. Very very moyo umechoka. Mimi nilikuwa nashangaa. Mjio mimi nashangaa mbona hiyo midfield ni kama tulimiss Eberechi Eze. Ni hiyo tu.
Na si kuna injury?
Nendeni pale kwa post ni kama tulimiss David Raya. Ni hizo vitu mbili tu.
Who are you to blame for this loss?
Kepa. Kepa, I'll blame number one Kepa tu. Kepa then Arteta pia. Mnacheza hiyo ni ball gani watu wamecheza leo?
Yeah.
Sema itakuwa rahisi. Ni sawa tumekubali. Si tunajua walikuwa wanang'ang'ana kwa hata nyinyi mmeona venye wamekuwa, si ndio? Sisi tumewachia Carabao waende nayo. Sasa tumebaki na Premier League, FA na Champions League. Hiyo ni treble. Quadruple ikikataa, treble inakuja. Quadruple ikikataa, treble inakuja. Kitu natutenganisha kuzibeba haitawahi change. Sisi hatuja panic, nyinyi ndio mmepanic, ndio maana mnapiga makelele. Sisi tunategea nini? Masaa. Time, wacha tuwapatie sasa sherehe kidogo. Hadi sasa juu mko mmekaza na imesweat kidogo imerelax. Sasa nyinyi mjibambe sasa. Juu time yetu ya kujibamba ikifika. Time yetu ya kujibamba ikifika, nyinyi hamjui kupiga sherehe. Hii Carabao imewadanganya. Wacha sisi tubebe PL.
Jo, shida ya watu wa Manchester unaweza fikiria hata ni hao wameshinda hiyo game. Na ni Manchester City imeshinda. Juu hata wako na mdomo kuliko Manchester yenyewe. Nyinyi ndio mnaweza fanya, unasikia watu wanajinyonga huku nje, ni kama nyinyi ndio mnaweza fanya watu wajinyonge bwana. Punguzeni hiyo mambo bwana. Mtulie. Bado sisi tuko juu yenu na mnapiga kelele nini nini nini. At least tumetoka namba 2 kwa Carabao. So it's still okay. Alafu by the way guys, pia mpira ni kitu ya ni vitu tu za dunia. So nikisikia watu bado wanajiua sababu ya mpira, it's crazy, kwa sababu nasikia kuna watu wenye walijiua Arsenal, and it's something that is not supposed to happen in 2026. Hizo ni vitu za wazungu, like hata Arsenal wangeshinda, like there's nothing that ungepata kama fan. Hakuna zawadi ungepata, ungepata tu hiyo furaha, but me understand mpira is something, yani mpira ni kitu tamu, but again tusifike hiyo limit yenye mpaka mtu anaamua kutake life yake ama kutake life ya mtu mwingine, because at the end of the day these are just worldly things and there's no way we are benefiting from it. It's only inatupatia tu happiness na ni hivyo tu as fans, but tusi overdo hizi vitu, tusi overdo mapenzi kwa nini? 2026 hii mtu hafai kujua because of anything. Hata labda kitu inaweza kuwa tu ni njaa labda, lakini ati mpira, tuache hizo. Tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like. See you in the next video.